Msemaji kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed bin Ali, yeye kama kawaida yake tunajua ni mtu fulani vya kutoa comment, yani commentator baada ya michezo haswa kwa upande wa Young Africans kama wahasimu wao. Amezungumza mengi na kuweza kutoa dondoo za michezo kwa kutolea takwimu mbalimbali ambazo klabu hizi za Simba na Yanga zimekuwa zikiziweka siku zote. Ameanza kwa kuzungumzia jinsi ambavyo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilivyokuwa na jina kubwa kimataifa kuliko klabu ya Young Africans kwa kutoa dondoo na takwimu, lakini pia kwa maelezo yenye vidhibitisho vikubwa kabisa. Na hapa akazungumzia pia klabu ya Young Africans kuhusiana na hili sakata la kuletwa kocha mpya, mambo ambayo wengi hawakutarajia, ni jambo la ghafla tu. Iliweza kutangazwa rasmi, taarifa kwa umma ilitoka kupitia page ya Instagram ya Yanga Sports Club na ikizungumza zaidi kuhusu kuvunja mkataba na kocha yule Gamondi aliyeondoka. Lakini Ahmed Ally ameelezea na kusema kwamba klabu ya Young Africans sasa hivi imekwisha poteana kwa upande mmoja ama mwingine. Tumeona makosa mfululizo mara tatu, na hii ni dalili kwamba Yanga tayari kuna shida pale, na wakati huu ni wa Simba kama Ahmed Ally alivyosema, Simba ni wakati wao wa kutamba. Amefunguka haya kwa kuthibitisha kwamba kama watu hawataamini basi Yanga subiri hayo itakuwaje, kwa sababu makosa yale yale yamejirudia tena na wamefungwa kwa kupitia makosa ya mitindo ile ile. Mpira mwingi wanaupiga wao, lakini magoli watu wanawapachika, wanapata tu chansi kadhaa zenye uhakika, yani golden chances. Ukiangalia hata mtanange wa jana jinsi ambavyo ball position Yanga walivyokuwa wakimiliki mwanzoni kabisa mwa mchezo kipindi cha kwanza ilifikia mpaka asilimia 70 kwa 30, kitu ambacho kiliashiria kwamba Yanga wameweza ku overdose na ku overcome, yani kuchukua mchezo mzima, kwamba hata wale Al Hilal wenyewe walikuwa wamepoozwa hivi, lakini mwisho wa siku Yanga iliweza kuondoka na bila, yani sufuri kabisa kwa bao mbili ambazo Al Hilal waliweza kuwapachika za chapchap tena za counter za hatari kabisa. Haya yote ya utayapata hapa.